Hizi ni siku za mwisho. Ukiambiwa ni siku za mwisho elewa. Na kwenye vitabu vya dini vimeandika kwamba siku za mwisho watatokea manabii wengi wa uongo. Kwa hiyo ishi nao kwa akili, wengine muwaamini na wengine msiwaamini. Huku Zumaridi bwana alitoka gerezani akafika anasema kwamba Kanumba tayari Mungu ashamwambia tayari yuko tayari kumrudisha duniani. Mungu kashamtengeneza, kashamtoa kwenye uzombi, sasa ni mtu kamili. Kanumba unaweza kumuona hivi live. Watu wakasema mengi, hajatosheka, akasema kwamba siku moja radi zilipiga zilipiga, akajishtukia amechukuliwa ameenda mbinguni, akapokelewa na mtu mmoja anaitwa Ibrahim.
Yeah. Ibrahim, father of men, baba wa mataifa, baba wa mataifa alimpokea Zumaridi huko mbinguni.
Watu wakasema huyu dada vipi? Aha.
Lakini yote tisa hivi, Tanzania na Kenya sisi ni ndugu, eh?
Aha.
Tanzania na Kenya sisi ni ndugu. Wakati huku akiunguruma Zumaridi, huko nchini Kenya bwana kuna Yesu.
Yesu wa mchongo, Yesu wa mchongo.
Huku kuna mfalme Zumaridi, alafu kule kuna Yesu Jesus.
Huku kuna Mungu anajiita Mungu Zumaridi, jue Mungu Zumaridi.
Sasa hivi kapanda cheo tangu mwanzo.
Toka mwanzo anajiita Mfalme Zumaridi au Mungu Zumaridi.
Haya bwana, huko nchini Kenya kuna Yesu.
Kenya kuna Yesu.
Sasa sijui tunashika wapi, tunakamatia wapi au tunaacha wapi, lakini kizazi hiki kama ambavyo maandiko yanasema, dakika za mwisho watakuja manabii wengi na wote watalitaja jina langu, lakini si kila anayetaja Yesu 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 basi ataiona pepo.
Mungu tusaidie.
Kwa maana hiyo
Pia hata kwenye Waislamu nilionaga mtu mtandaoni alikuwa anajiita Muhammad. Akasema ndo yale yale ya kina Zumaridi.
yale yale tena yakina Zumaridi. Basi bwana, huko nchini Kenya kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii bwana, kinachojiri huko kwa Yesu. Raia wa Kenya waga wapendage mchezo. Raia wa Kenya wapendi mbambamba. Unaambiwa bwana, wameplani kwa sababu Yesu yupo, hawawezi kula Pasaka hivi hivi bila Yesu kufufuka. Yesu yupo.
Yesu yupo, si yupo?
Watu tayari washapeleka shauri kwa Pilato. Yupo Yesu, tumemwona yupo. Shauri kwa Pilato limefika tayari, Yesu anatakiwa kusurubiwa huko nchini Kenya. Ushaona bwana?
Ndo Yesu mwenyewe, ndo huyu mwenye ndevu mchafu.
Yesu si ndio huyo hapo?
Kwanza mchafu kama haogi. Yesu gani huyu?
Hatuelewi, lakini kikubwa zaidi raia bwana wamechoka na wamesema kwamba haiwezekani. Kama Yesu yupo, hatuwezi siku la Pasaka bubu, lazima Yesu asurubiwe.
Lazima asurubiwe.
Na raia wampiga kelele sana, wanakuambia kwamba Yesu asurubiwe, asurubiwe, tena afunguliwe Baraba. Sasa sijui Baraba wao atakuwa nani? Katika comment bwana. Bwana, kwenye comment kuna mambo mengi sana ya kuchekesha, lakini miongoni mwa comment ambayo binafsi nilicheka sana.
Huyu jamaa sinasemekana kwamba alivyosikia hivyo akakimbilia polisi.
Tunakuja huko, maana ili jambo lilianzia kimitandaoni, likaonekana kimitandaoni. Sasa watu mbalimbali wamejitokeza kupaza sauti zao. Ushaona, kuna huyu mmoja anakuambia mimi naomba nishike ile nafasi ya kumsaliti.
Na Yuda.
Yaani yeye Yuda, yani kuna Yuda tayari kashajiandaa.
Ajambo.
Umeona bwana, lakini huyu mwingine anakuambia mimi ndo yule ambaye nitamkana mara tatu. Ushaona bwana, Petro.
Petro huyo.
Yaani bwana, dunia ina mambo. Huko nchini Kenya hapendi masiala. Basi baada ya ili sakata kuunguruma sana mitandaoni na watu kuandaa njama za kutaka kumsulubisha huyu bwana anayejiita Yesu huko nchini Kenya, huyu bwana akakimbilia mwenyewe polisi.
Polisi.
Mwenyewe. Sasa
Akasema naisha.
Yesu kwa kipindi kile yeye hakukimbiliaga polisi. Yesu alikimbilia kwenye milima ya Zaituni kwenda kujificha na akasali. Lakini huyu bwana kuelekea Pasaka akakimbilia mwenyewe polisi. Ushaona bwana, comment ni nyingi sana, nyingi sana.
Kuna comment nyingine ya Grace anasema kwani shida ni gani? Asurubiwe tu, sisi tuko tuna imani naye.
Yaani wako pamoja, yani watu wanataka kuona.
Wamsurubu. Watu wa Bungoma wanataka kuadhimisha siku ya Pasaka kwa vitendo. Na amu huko Kenya yupo hadi Pilato.
Pilato yupo
Fa mchezo, fa masiara nini? Na kifo. Amekimbilia polisi.
amekimbilia polisi. Ushaona bwana, lakini yote kwa yote huyu bwana amekimbilia polisi mpaka sasa hivi nadhani ameenda kuomba ulinzi. Yeye ni Yesu lakini kufa hataki.
Kufataki.
Mpango wa kufufuka hana.
Hana. Si wamemwambia tu wamsurubu siku ya tatu atafufuka ili wamwamini kama ndo Yesu kweli.
Hana. Huo mpango sasa. Huo mpango sasa. Huo mpango yeye hana. Lakini ukifuatilia zaidi huyu bwana ana mke wake Anajiita nani? Benjamin.
Mke wa Yesu Benjamin.
Mke wa Yesu anajiita Benjamin.
Mama. Jamani. Hizi ni siku za mwisho kwa kweli.
Hizi ni siku za mwisho. Ukiona mwanaume anajiita mfalme na mwanamke anajiita jina la mwanaume ni nini?
Tuombe jamani, tuombe.
Hizi ni dakika za mwisho.
Eti watoto wake nao kuna malaika.
Ya, wote watoto wake ni majina ya malaika, wote watoto wake.
Kuna malaika Israeli pale. Watoto wake.
Yesu kwanza, Yesu ana mke, picha linaanza.
Hadi watoto wake watoto wakiwa wanatambulishwa wanacheka zao. Yesu ana mke, picha linaanza.
Unaona Yesu linaanza, picha Yesu ana mke, lakini pili Yesu ana watoto huko nchini Kenya.
Wakati Yesu ni padri.
Ushaona bwana. Lakini tatu kubwa zaidi, Yesu anakimbia kifo.
Yaani kafuga hizo ndevu ili watu wamwamini kwamba ni Yesu ama ni vipi?
Sijaelewa mpango wake ulikuwa ni nini, lakini mwisho wa siku katika huko Bugumo kitu kama hicho, yeye ndo Yesu wao.
Na nikasikia tena kwamba amemlaumu Ruto. Kamlaumu Ruto na nini?
Anasema hayo yote ilisemekana kwamba hayo yote yanasababisha Ruto. Amesema tu hivyo, sasa sijajua anamaanisha.
Anasababisha Ruto, yani ni kwamba Ruto ameshindwa kuwazuia wananchi wanataka kumsulubisha au?
Hiyo ilikuwa ni comment ambayo nadhani ni miongoni mwa watu wa Kenya ameitoa kwamba hayo yote anasababisha Ruto. Sasa unajua watu wengine wanapenda kuchukua masuala ya kisiasa, wanaleta kwenye masuala ya nini? Ya kiimani. Yaani wanaamini kwamba ingekuwepo rais mwingine tofauti na Ruto, pengine hili swala lisingetokea, huu mchezo wa kuchezea imani za watu usingetokea. Lakini hii pia ni imani yake. Yeye kujiita Yesu ni imani yake.
Hao watu wapo kutoka muda tu wapo.
Wapo na hawa watu kuwazuia ni ngumu. Dunia sasa hivi inakwenda
Kwa sababu wanatumia imani. Yaani ni ngumu, yani unajua Zumaridi watu wanashindwa kumweka kwenye kifungo cha mazima kwa sababu gani?
kasi.
Imani ya mtu. Kila mtu ana Mungu wake.
Imani, kila mtu ana Mungu wake na uhuru wa nchi umeruhusu kila mtu kuamini.
Mungu ni mmoja lakini kila mtu anaamini kivyake. Mtu mwingine anaweza akajitafutia Mungu wake tu, akaweka hapo Mungu jua, Mungu mwezi, Mungu nini, atajua mwenyewe.
Na uzuri wa katiba umeruhusu kila mtu kuweza kuabudu anachokiamini. Ili mradi tu avunji sheria.
Lakini hii kwa kusema kwamba anamfufua Kanumba yupo, ili wangelikazania kwanza uende kamuweka msukule.
Hilo swala yeye mwenyewe ameshalitolea sana ufafanuzi kama Zumaridi, sawa, amelitolea ufafanuzi. Sawa. Lakini kuhusiana na imani ya kujiita yeye mfalme,
Hiyo yenyewe serikali haiwezi kumsumbua.
yani serikali haiwezi kumfanya chochote.
Ni vile tu hata mwanzoni alikuwa walimkamata alikuwa anafuga watu ndani, watu karibia 100 na watoto hawaendi shule, watu hawaendi kwenye makazi yako, wanakulimia wewe peke yako.
Huyu bwana kujiita Yesu. Sasa kosa umeliona kosa. Kosa si kwamba kuwafungia watu ndani. Kama watu wenyewe wamelizia kukaa ndani ni sawa, lakini kosa linakuja kwamba watoto. Yaani ukisema tu kuwafungia watoto hawaendi shule, hilo ni kosa. Hata kama una imani, lakini kuna haki za watu unazinyima kwa sababu ya kisingizio cha imani.
Ndio hicho kilichomsulubu.
Huyu bwana, tukirudi kwa huyu bwana wa Kenya, sawa bwana. Huyu bwana mpaka sasa hivi inavyosemekana bado yuko polisi, kurudi nyumbani hataki, na anakwambia anasubiri kwanza mpaka Pasaka ipite. Watu wakishakula pilau.